Alikuwa anasema alikuwa anasema ukiwa na keza lazima ukuwe list ya mademu.
Ameiweka hadi haieleweki. Oh, na si ndio?
Eh.
Patana tu na msee tu boy anatembeanga tu na mdem fulani. Ah, jaionja hadi hug.
Ai.
Akifanya wedding. Okay. Unless udem ata contribute 50%.
Ndio unaweza fanya wedding.
Siwezi fanya wedding na natoa ati 100% ati yote nasimamia hadi maji ya kunywa.
And yote 100. Na ujue ratio pia ni wewe.
Tuko mtaa na ni masaa ya gumzo.
Ati ulikuwa unasema hiyo podcast inagotea watu aje ikianza.
Gumzo mtaani.
Hapana. Ilikuwa inaitwa hivyo.
Ah, wewe wacha.
Ah, ile woza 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 woza, alafu jamaa anapiga anagotea na ta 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 ta.
Gumzo mtaani saa ngapi?
Ujaona hiyo podcast?
Hizo ni gani?
Wewe sikia.
Haujaona hiyo podcast?
Eh,
Eh,
Oh my yes.
chukua na hiyo ni gani nachukua na huko chini.
Nikaa nishaiona mahali.
ile na solo.
Ni boy fulani tu mjamaa mzee hivi. Alafu anaanza tu, yo welcome back guys. Woza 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 woza.
Ai, hiyo ni yako.
Ni noma, hiyo ni gani?
Ya
Sijui ni ya Mwakideu, sijui
Mwakideu sasa ndo nani?
mjui Mwakideu pia.
Unajua Mwakideu?
Mjui Mwakideu?
Unamjua?
Sijui.
Ai, kwani watu wa radio nyinyi mnajua watu wa gani wa radio?
Wewe Mwakideu nani? Ai.
Watu ni wengi.
Kasi Trivenami wala alitoka.
Kuna kina Maina King'ang'i.
Maina Kageni kina Jeff Koinange.
Ah, Kinangi.
Si ni King'ang'i ama?
Umesema Kageni.
Nimesema King'ang'i. Unaona?
Ah, umesema
Kinangi wapi?
Nimesema
Kigen.
Kageni. Ikige.
Kigen.
Wewe pia unasikia vitu zako.
Kuna kina Kerry.
Huyo jamaa mnamjua, hata siku moja.
Ah, tunamjua.
Huyo woza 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 ndio watafutie video mcheki.
Ah, tutafuta.
Hiyo nayo mimi sijaisikia lakini.
So far hii yetu ni ya gumzo tu, tunapiga tu binja hadi masaa
Hadi masaa zake.
tuwaonyeshe venye mambo iko huku.
Ma 1 2.
Venye kuna flow.
Ndio.
Ndio.
Ati ulikuwa unasema list ya mademu amefanyaje? Ati lazima uko list ya mademu.
List ya madem? Ah, sikusema hivyo. Huyu jamaa anaiweka hata ameiweka hadi haieleweki.
Ah, ulikuwa alikuwa anasema alikuwa anasema ukiwa na keza lazima uko list ya mademu.
Oh, na si ndio ukishika keja si ungeanza hivyo jameni.
Eh. Eh.
Wewe unaanza story karibu na mwisho.
Nini sasa ndio hiyo sasa ndio nakwambia. Anajua lakini sasa wewe ndio founder ni vile nimekukumbusha.
Eh, unafaa ujue kenye ulisema.
By the way, ukiwa na keja lazima ukuwe na mademu. Kama ni less 6. In fact 6 ndio minimum.
6 ni minimum ya mademu.
Kama uko na keja yako na wewe ni youth man, wewe ni bachelor. Kuna uhitaji hata kuandika maid sijui mama fua.
Eh,
Hizo
Ama dem ndio wana play hizi roles. Kwani what do they offer?
jo
haya, hebu distribute hiyo kazi.
Number 1, wa kufua. Kuna wa inaitwa thorough cleaning. Unaona?
lazima uko nayo.
Huyo thorough cleaning ni wa kuosha keja na vyombo.
Yenye sadi umpei.
Na si kwani hiyo siku amekuja kufanya. Hiyo kitu haiwezi tembea hivyo bure. Lazima iingizwe vitu.
Lazima ilipwe.
Ikuwe active.
Lazima ilipiwe.
Kwani akuandaa taa?
Hakuna free.
Aya, taa lazima.
So kuna hiyo thorough cleaning. Hiyo umeweka pande yake. So umetoka hivyo mashughuli umepata keja imepurugasha. Unampigia unamwambia yeye kama
Okay.
Anakupanga.
tokea kama osha hii fanya hivi. Uni huwa sita. But huyu tutamweka hapa namba 3, unajua muhimu.
Eh, ndio una ni muhimu.
Mwingine wa daily.
Na huku janga daily kwanza. Una daily.
But hapo hufai kuchafua chafua vyombo. Juu pia anaweza kuwa mbaya.
Sasa uko na mamuri, sasa tufanye.
Mamuri hawakuji kwako daily. Mamuri hata wakikuja tunaweza share.
Na share nini?
Tunakula hata kwa hiyo sufuria. Mimi si nimepika hapo hivyo.
Ah, tukule kwa sufuria.
Tunakula kwa hiyo sufuria.
Bye.
Mbona nipakue?
Ah,
Sasa pia nyinyi mnakaa ati mnangoja niwapakulie.
unakaza sana.
Hakuna, siwapakulii.
Sasa
Tunaanza kula from the source.
sasa hadi ufanye hivi ugeuzi.
Hapo kwa hiyo sufuria. Hata naweza waambia msimame mnakula ikichemka.
Ah, wewe unaweza kuwa mngati. Au ipe kadi kwa sinia mzee, wasema.
Hakuna.
Eh, bro.
Wewe kadi kwa sinia ugeuze hii
Sasa
Jamaa kaa plata hapo.
upside down.
mtachafua hizi vyombo zenye maybe negotiations za mdemu kwa thorough cleaning inaanza kuharibika. Hamtanisaidia.
Ah, tafutia mwingine.
Unaona? Ni ngumu kupata.
So umesema uko na 6. Lakini au wengine lazima au ringa, au ringa.
Haya. Naweka mali specific. Kuna huyu wa kufua. Unaweka tu nguo hapo kila kitu mpaka boxer kila kitu.
Hiyo siku anakama anafua everything.
Anachafua hiyo nyumba mbaya.
Chafua huyu ni wa kufua.
Ngoja, ngoja. Unaosha boxer na dem?
Ai, nini bana?
Si ndio? Si unashaki si ni masimple
Ah, boy, unaona boy ndiye hafai kuoshea dem panty. Ndio mademu wanatoanga vitu
Oh.
hadi nguo.
mingi kwa mwili. Nguo unaweza.
Hadi unaoshaje mtu wako nguo?
Si ka maybe ni msick, ako na
Hiyo inaeleweka.
Lakini
ball.
Ndaita mama fua.
hiyo na hadi mama fua naita. Lakini sasa kama una do ya mama fua,
Mimi nafua. Ni romance. Basi mnaweza basi
Naita mwenzake.
tuna kwani bro mwenzake mgani watashikana.
juzi tu nimeona mtu anafua na mtu wake. Si ni romance, anafua yeye anakamua.
Ah, bila kupigia story.
Hizo ni vako za mayolo.
Nini?
Mayolo kwa Mayolo ako na washing machine.
Mayolo.
Ama ni Mayolo gani umewaienda?
Kuna washing machine. Yaani mayolo gani Githurai?
Unajua Mayolo? Mayolo ni hii nje.
Hiyo ni mapenzi ya huko nje bana.
Umepanda umekaa more than 24 hours kwa hewa.
Mayolo ni nje ya Afrika.
Najua mkundu wewe.
Mkundu naye si niko nayo tu yangu.
Mkundu ni serious.
Lakini Mayolo wewe jua ni nje ya Afrika. Wewe sasa sijui unajua Mayolo gani hiyo.
Wewe unajua gani?
Ni Mayolo, ukisema Mayolo unamaanisha Europe ama US.
Ha? Euro.
Ah, ukimaanisha mayolo ni kama kutoka nje ya hii continent.
Na unajua kwanza Qatar hadi si mayolo.
Akataa hadi si Gulf si mayolo.
Unaona Qatar, Saudi Arabia,
Dubs.
Huko ni majuu.
Dubs.
Ai.
Huko ni Uarabuni.
Huko ni Gulf, huko unahitaji majuu.
Unahitaji Qatar majuu. Kwanza wenye wanaitaka Qatar majuu ni mafala.
Sasa kuna difference ya majuu na Mayolo. Ndio.
Ah, majuu ndo mayolo, lakini majuu
Wewe kwenda.
Na majuu ni ile ni first time yako.
ah zi.
Naenda majuu.
Okay, wenye wamezoea anasema anaenda
Wamezoea tunasemaje?
Wenye wamezoea.
Anasema naenda tu hapa hivi.
Wenye wamezoea.
na hivi na kama.
Hiyo si yuko.
Yaani
Hivi na kama hizo ni vako za
yesi mayolo. Labda uko na do uko on,
Bro,
Ni choche.
umeona tu leo
na huyu msee anaenda tu penye anataka eh.
hakuna. Ukiwa na do.
Lakini to be honest, place kama Gulf, eh, hii place kama Middle East, wacha tuseme tu Middle East yote. Imeshikana yote kina Iran, India zote, Afghanistan, Saudi, Qatar, huko si mayolo.
Yeah. Uko si mayolo, si ndio?
Huko ni
Mayolo ni uniambie place kama US, UK, sawa,
US, Germany, London.
na majuu.
London, France, China.
Ni nini? Sasa unataka
Sasa hizi zenyu za Middle East ndio majuu.
Ai, hizo si majuu.
ni mayolo.
Eh?
Hebu tulieni, mnaniharibia story hapa na nawaambia. Nilikuwa kwa
Qualifications za madeu.
kuna huyu wa kufua tushamaliza.
Mhm.
Alafu kuna wa kupika.
Sasa bwana, wewe kupika pia nafaa kujadili, lakini masaa zake masaa moja, saa moja hivi.
Kupika inategemea, anaweza kuja apikie all rounds.
Asubuhi.
Akiingia ngwale na kupikia hadi supper in advance.
Oh, lakini ni serious.
Eh, kwani bro, kwani
Si ndio?
Na anakuja side gani, anakuja siku gani?
wewe unataka kula kiboro? Unataka kula
Anaweza kuja kwa wiki, alafu kuja mara 5.
Mara tano kwa wiki.
So hiyo ni mechi 5 days consecutive. Kwanza wa kupika ni special.
Mechi already.
Wa kupika ni special juu chakula ni kitu lazima nikule daily.
Sasa
Asi unaweza kula hii, itakuwa lazima kupikia.
So wa kupika na wa kuosha vyombo huyu wa thorough cleaning wanaweza saidiana.
Au ni permanent?
Juu huwa kupika anaweza kuja baada ya osha hizi vyombo.
Aje. Kuja oshe vyombo.
Umecheki? Lakini sasa unajua huyu wa vyombo specific, hii yake ni thorough cleaning, anapanguza hadi nyumba juu.
Na disili.
Hadi anaosha hadi mlango, dirisha.
Hiyo siku unaingia hadi chini ya kitanda. Saa kuja afu apate na mtu wako mwingine aliachana kitu hapo.
Sina control.
Aje.
Niko tu hapa na control.
Una mark.
Ai, si niko na schedule, timetable. Niko na kila kitu ina control.
Wewe na umejipanga.
Alafu huyo mwingine
Kuna wa mechi. Sasa ni ule mechi tu.
pure tu, kazi yake tu ni hiyo tu.
Huyu sasa ni ule mngori. Huyu sasa ni mdeadly.
Lakini lazima kuwe mbi.
Anakuraida akifanya 180. Hizo design sasa.
Wewe ni wangu.
Huyu sasa anakuja na ma exploration.
Wewe ni wangu wati sasa.
Wewe ni pornstar.
Ndio, si wewe tu ingia tu kwa Inangi ubebe moja.
Na nika kachana vitu hizo chafu. Akuweka slim hivi. Kaslim hivi ya. Cheki. Kashikonde hivi kaslim. Ile ya ushaonanga ule dem
Slim ni serious.
Slim.
akikukalia kiuno ukishika
Slim ni serious.
Bana inajikunja tu.
Slim eh.
Kuna slim na petite.
Sasa mimi nataka slim.
Appetite ndo mbaya.
Petite ni mbaya.
Slim.
Ushasikia slim thick. Hapo nimekuchukua.
Yeah, slim thick.
Haki ya nani?
Slim thick. Lakini hawa wako na afya, slim thick wako na afya by the way.
Ushasikia?
Lakini yeye ilikuwa petite ni mbaya, petite ana afya.
Kuna slim, petite na kuna kukonda. Kuna tu ile wewe na umekonda tu.
Una afya.
Wewe ukuli Poa.
Huo kulipoa.
Kama kuna hiyo types of us.
Sasa kuna hiyo, kuna ya slim.
Kuna one one one.
Huyu ndiye anajua hizo vako.
Ah, ah.
Kuna sijui refu.
Ah, sasa unataka kuruka, sasa unataka kuruka saa hii.
Kuna sijui refu, kuna sijui thick.
Eh?
Kuna venye huyu jamaa husema.
Kuna turi,
Eh, baya ndio hii.
Ai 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 ai.
Ndio hiyo wagwa.
One.
kuna matako,
Tako. Tanye.
Tanye.
Kenyan serious. Eh, lakini iko.
Tanye.
Eh.
Ah, tanye za watoto wadogo.
Rada.
Tanye ni hao watoto wadogo hao
Eh?
Hizo ndo tani.
watoto parara hadi mapua hao cheza nje.
Ndio.
Tanye ni
Hapana, hadi mapua.
unawachukua.
Tanye ni hao watoto wadogo.
Eh.
Kuna rasa,
Eh.
Kuna alafu sasa kuna hizo zilikuwa
kuna
Kuna mafurumbanya,
gani hiyo?
Banya.
Kuna mafumba.
Mafurumbanya ni serious.
alafu kuna wenye wako na haga refu.
Hiyo ni watu hawa, watu wakina watu wakina hawa.
Kweli.
Watu wa Nyeri.
Eh, hapana, si Nyeri, Nyeri tu.
Wapi?
Aga haraka haraka.
Wanajua hao wenyewe wanajua pale zinatokanga lakini.
Unajua by the way, mapoko wengi wanakuanga watu wa Nyeri. Wakikuyu, ukiangalia population ya Kenya,
Wewe acha wewe.
Eh.
ratio ya mapoko ni Wakikuyu.
Eh.
Ulijuaje?
Na wakase bro.
Asimi upita nasikia,
Ah, wewe ulijuaje?
Kase ni wengi.
napitanga nasikia wakiongea lugha zao.
Ah, by the way.
Sasa nafaa kujuaje?
Jisikia wamjaka.
Eh?
Sijai.
Lakini wako
But ni ngumu.
seme Nairobi, unajua Nairobi iko na imemix, Nairobi imemix.
Si ngumu. Iko na mix by the way.
But wengi wenye wana lead.
Eh, lakini kila kaunti iko na wao.
Wenye wana lead. Kila kaunti nayo iko nao. Kuna hadi Wakikuyu wenye wako Kisumu.
But the leading hiyo kwa hiyo count ni Kase Wasape.
Kaseni kina nani?
Ah, wanajijua.
Kama.
Wanajijua, wasemangi
Oh,
Kupaka.
wanakuchukuanga.
lakini dem ako na mafurumbanya.
Eh, hizo zinakuanga wewe.
Eh.
Hizo ni deadly.
Hizo ukiona unastuka, ushaona ile rasa unaona unastuka, yaani unasikia uchungu.
Na haga.
Unaona kama ule amani ule
Achana.
unaona? Anajua, unajua kile aliona.
Eh,
Eh, hizo zilikuwa mbaya.
Sasa kuna zile ukiona unaangalia ucomment. Kuna zile unaona kwa zile za
Jo, kuna
upigi A mara mbili uko tu A.
ile hadi unafunga hadi macho.
Alafu sasa kuna A elongated.
ishikani kitu.
Hiyo ujo ni mbaya.
Alafu sasa kuna ile umesimama tu.
Jo, umesema tu
Unaangalia.
Mm.
walai, ile ni mbaya.
Ziko maga ziko.
Ziko type mingi lakini
So kama ni mdemo hapo kuna nachukua mechi.
jo
Alafu sasa kuna wa kuflex.
wako flex na lazima akae fit ni
Sasa huyo ndo mndenga kwa wote.
Ah, lazima
amewapanguza.
Sasa kuna wa
Face
kuendelea.
kuflex.
card tick, luku tick, rangi, kuongea
Bas, rangi, tabia achana nayo.
Drip.
Kuongea nikaa na moni.
Ongea nikana moni hadi.
Kocha.
Ndio hiyo, huyu jamaa anajua.
Ah, wewe tulia nini?
Si ndio man. Eh?
Ah, ngoja.
Bana, demo kuflex by the way anafaa kuwa design nyingine.
Like
Demo kuflex, amje.
unapomcheki
Na shida ya mademu wa kuflex
unatulia. Unajisikia sana, si ndio?
inakuanga mkuja wa kula.
Eh.
Na kwa kula inakuanga ngumu. Uje kupatana tu na msee tu boy anatembea tu na mdemu fulani, jaionja hadi hug.
Ai. Hug.
Ah, hiyo nayo uongo.
Iko.
Hiyo tunatembea
Ah,
Ziko by the way.
na wewe nini?
hug na umeenda sana.
Ona ni mbaya.
Na nyuma hadi hug.
Haujanyimwa.
Eh.
Azinude mkimcheki ana output confidence yako.
Wewe unaogopa?
So unapata like
Lakini kwani ulimapproach aje kwanza?
Basi wewe ndo fala.
Ulimapproach
Wewe ndo fala.
nani?
umemchukua.
Mimi ama ni
Unaangalia.
ushaniita fala sasa.
Hapo unapona wewe umemchukua.
Unatembeaje na dem?
Lakini ulimapproach aje kwani?
Anakupea dia. Kwani ulimapproach aje?
Au si mademu wa kuapproach.
Eh,
Au ulikutana?
Ni kujuana naye chini.
Unaona mademu ama hata sikupewa.
Ulipewa labda. Ama labda ulianza kiubesti.
Mlipatana tu mahali ikabidi muongee. Maybe tuseme mko kwa stage gari haijakaa.
Oh, mlienda church hivi. Mi unless kama nimekutana lakini iko labda kwanza kwa church sana sana, anaona huko
Inabidi muulizane wewe unaenda stage gani ama church.
kwa church most.
sana.
So haukumu approach.
You come.
Unapata mlipatana tu hapo mkajipata. Ama pastor anasema shika jirani yako umwambie God loves you.
Talk to your ba kwanza hizo church do die mbaya.
Hivyo ndio ulianza. Hivyo sasa unaona kuna kwa na hiyo kitu. Na ina happen sana, ina happen sana unapata mtu anatembea na dem na ajai boy ajai, but boy is thinking of it.
Bana
But the girl haizi make the move.
No jode most wa wale wangi. Ama akilewa kuna mtu huendea. Lakini sasa ubaya ni hauwezi kuwa peke yako.
Kwa wengi.
Dem ndenga hivyo lazima kuna type yake, ni vile tu ana flow na wewe.
But kukuwa na dem ndenga ni stress.
Juu kwanza kitu ya kwanza lazima uko na do ama ukimdate
Inataka si do, inataka tu roho kubwa.
roho kubwa.
Yeah, sasa si huyu dem ni ndenga, watu wengi wanamuona.
Utakuwa insecure.
Yeah, ama dem amebeba.
Obvious.
Ah, mimi naweza kuwa insecure kama nimesota. Kama niko na do siwezi kuwa insecure usikii.
Mimi nikiwa na do. Mimi nikiwa na do naua huyo mwenye ameendea huyo dem.
Ai, na wewe ndenga. Yes. Hakuna. Je, kwani wademu wangapi?
Pia wacha ujinga.
Na uko na do?
Nikikupata nakata hiyo kitu.
Na uko na dem sita. Na uko na dem sita.
Sasa nikiwa na do sita nafanyia.
Eh?
Eh?
Nikiwa na hii sita ni hii, wewe ni bachelor bado, wewe ni youth.
Kama umesota. Oh, kama umeanza anza.
Unajua kuna difference ya bachelor na youth.
Sasa youth ni gani hiyo?
Youth ni mwenye hana job.
Eh, bachelor.
Anaweza piga wera yoyote.
Bachelor.
Kusikia mawe zimemwagwa pale. Oya, ashatokea, huyu ni youth.
Bado upige skodi haraka, wewe ni youth.
Huyu ni youth.
Eh.
Bachelor ni mwenye na at least ako na keja but anafanya kazi.
Comrade.
Ako employed.
Ndo anaanza anza.
Ah, comrade ni mwenye ako njaa.
Eh, kumbe ni nani kwanza yako mbaya.
Comrade ni mwenye ako njaa.
Alafu most ni kadinya.
Sasa nyinyi mko kwa point gani sasa ya life? Youth ama?
Ah, hapo ndo umechukua.
Ah, mi bado mi niko youth.
Hapo ndo.
Mimi wasikia multi talented.
Si mayouth, si mayouth.
Eh, hauchagui.
Sasa hii Ruto akisema amefika hapa na mwaka sijui nini.
Ai,
Ai, sisi hao.
Shafika.
teke mbaya.
Mbaya.
Na tunaimba hiyo nini yake.
Unaongea tu ni ngapi?
Hey.
Ai, vidole ni mbili.
Ai, ni juu ya punch, juu ya do tu.
Ai, hakuna. Sasa sio ndio maisha ya youth.
Eh, lakini utachukua tu lakini.
Wewe okota okota tu kwanza.
Wewe beba tu lakini.
Sasa kuna hiyo umekuwa na madem 6. Hiyo huwezi kuwa na stress.
Hiyo wiki hiyo mwaka yako imeenda. Na sasa siku moja wakipata
Huwezi kuwa na stress. Hawawezi. Sasa uchukui mademu area moja.
unachukua mbalimbali. Si obvious lazima kuna mmoja atacha
Sasa unaona wakupika ni wa area. Huyo naye lazima akuwe karibu. Wakupika na kuosha vyombo hao lazima wakuwe karibu.
wa ploti kwanza, wa ploti moja.
Lakini hao sijui wa mechi, hao wanaweza toka far na but sana.
Na mmoja akiacha evidence.
Evidence ka gani?
Sasa anaweza acha kibra moja hapo.
Ai, niko rada.
Kuachia thong hapo.
Akitoka na ambia cheki
Naweka thong chini ya pillow.
Akitoka kwanza unapiga nyumba thorough inspection hapo.
before atoke.
Unapiga hiyo kitu yako thorough inspection, cheki cheki.
Umpe.
Unatupa.
Aliangusha lip
Ah, namna sinanga mwenye ataipata namwambia ai ni yangu.
Wanaangushanga vitu ndogo ndogo ma lip gloss. Ah?
Eh?
Na ujue kwa hizi hawa sita bado kuna side chick na kuna main chick.
Ah.
Hawa wako kando.
Sasa hao ni wako kazi gani?
mamechi tu bado.
Hawa ni una date. Kama unataka kudate unaweka huwezi date.
Oh.
But hakunanga mtu ana date ati ako na tu date moja hivyo stick ati main chick. Si kuna kuanga na main chick, side chick na
Eh, hiyo tumezoea by the way.
Na others.
deputy main chick.
Others ndo.
Sio wengine sita.
Ah, unajua niseme ni kama kuna wengine wako kwa interview sawa. Ni vile bado hajapata mboka.
Labda wewe ndio una interview hiyo.
Ah, wewe ndio unawa interview.
Ah, inategemea.
Ah, lakini depend vile wataingia box
Inategemea.
lakini kama amekutambua au wewe ndio unawa interview.
So mwanaume anafaa kuwa na madem kaa 10 kama wewe ni bachelor ama youth.
Eh, lakini ni ukweli.
Kama uko married lazima ukuwe na 3 wives. It's advisable. 3 wives
Hiyo ni kwako.
Nani alikuwa advice hivyo?
na
Three wives, sa three, sa unajua wives kwanza ni serious.
3 wives.
Hapo lazima ukuwe on vizuri.
Three wives.
Si lazima watafungwa tu njia ya watoto.
Nani?
Mungu, unashaisikia wanasemanga Mungu, mali kuna watoto hizi la njaa.
Cheki huyu jamaa. Cheki huyu jamaa.
Eh, si kila siku na place inasemekana
Mungu hawezi kosa kuleta food. Sasa azaa wengi, utakula.
Mungu anakujanga mtoto na sahani yake,
hadi kuna ile inasema kila
Ah.
lakini hiyo sahani ikuje ikiwa
mtoto na sahani yake, kila mtoto kama na sahani yake.
Na sasa siwa sasa tuseme for example nyumba ya kwanza wamekuja na sahani na hazina shit.
lakini hiyo sahani ikuje na chakula iko empty, wewe ndio ujaze hiyo sahani.
Si unatafuta nyumba ya pili?
Na si uzae mwingine, acha ujinga na huyo tu mmoja
Yenyewe ndio.
Umezaa watoi watatu, wote ni wezi.
kwani. Eh, lakini
Sasa point shida ni mimi manani.
sasa ni wewe, shida ni wewe. Sijui provide.
Wewe tu ndio umerogwa eh.
Naomba kila kitu yenye naweza.
Na wanakuwa mwizi aje.
Mimi baba yenu nashinda njaa. Unaenda kuiba kwa nini?
Ah.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Wewe sasa ushinde njaa. Ah, ama kuna mwingine.
Waflo na unaona maisha nimeweka mflo nayo.
Ah.
Hapo hata hatufai kusumbuana. Mbona tunasumbuana? Nyumba ya kwanza imebako, enda nyumba nyingine, tafuta hiyo nyota, nyumba nyingine.
Wamedi tu.
Pata hiyo imezimwa.
Nakwambia lazima uko na do. Hauwezi weka nyumba ingine kuna.
Mtu ashaini show saa zingine mademu unakaa nao ina reflect nyota yako.
Atu hiyo ni ukweli.
Unapata tu ukiwa tu na demu fulani anakuleteanga tu maswara.
Eh, hiyo na iko, hiyo na iko.
Unapiga hivi deal unaibiwa. Unapiga hivi deal ina fail. Na kuna wale ukikaa nao vitu tu zinaendanga tu through.
By the way.
Vitu tu zinaendanga tu through. Sasa ukishaoa bibi umeweka kwa nyumba, Na upatangi pesa.
Huyo ni permanent. Huyo ni permanent.
Don't go far. Oya, marry another wife. You will find something
Na huyo akikosa,
siku nyingine.
wewe sasa utakuwa tu kudenja. Juu obvious utakuwa unagonga kila mahali.
Na ujue
Father Abraham.
uko na choice, unaweza hadi bado mlenga huwa kwanza. Ama wa pili.
Umhepe.
Kumlenga yani
Hauwezi epa bibi.
unaweza
Na divorce.
Bibi.
au divorce, una divorce aje?
Una divorce, unajua ukidivorce unamaanisha unamwachia mali zako kwanza.
Before hata kudivorce lazima ukuwe ulifanya wedding.
Achia nini?
Wewe unataka kudivorce aje?
Pa! Wa divorce nani hukuoa?
Wewe kufanya wedding, wewe ulicome tu through.
Ati come we stay.
Eh.
Ulikuwa tafuta nyota.
Come we stay, come to wish.
Ah, huyo alikuwa makwanga. Mama yeye hapa alikuwa aliona TV kwa hall, hataki kuona kwa
Jo. Anaona 16 na cheese.
ai, aliweta akiona 16 inch, labda akubaki. You happen. Sasa divorce ni watu wamewed.
Lakini wedding nayo ni pesa mingi.
Juu divorce inaenda na papers. Wewe unafanya wedding?
Wewe wedding yako inacheza pesa ngapi kwanza?
Acha kuniuliza maswali za ujinga.
Uki approximate useme yenyewe nadai wedding.
Mimi nikifanya wedding, okay, unless udem ata contribute 50%.
Ndio unaweza fanya wedding.
Siwezi fanya wedding na natoa ati 100% ati yote nasimamia hadi maji ya kunywa.
And yote 100. Na ujue ratio pia ni wewe.
Nikifanya wedding lazima udem atatoa 50% of the money.
We. Bye.
Hapo akitaka tutashikana. Juu hii wedding inatu affect wote na tukikuja kukosana haina haja tu ni mtu mmoja aliye hasara. Ati sasa maybe dem ndiye amesimamia wedding analia hasara ama boy.
Ndio ama wewe.
Si wacha tulie hasara wote. Eh, hasara hasara.
Ndio.
Kani kufanya wedding ni lazima dem atoe tu hiyo 50. Hapo naye tutaelewana.
Ratio pia ni wewe na kuchapa hapo. Na wewe? Wewe yako ni ngapi?
Mimi. Mademu nafaa kuwa nao kama mademu wa hadi usiweke mingi.
Achana mademu.
Ah.
Harusi yako unaweza fanya kwanza.
Harusi. Harusi ya nini, man?
Hauwezi.
Harusi ni vitu zilipitwa na time bana.
Na kwa Bible wedding wewe imetajwa?
Sasa
Kuna places zimetajwa
kuna mwenye
Wewe ndio unajua kwa Bible.
by the way.
alifanyanga wedding.
Wewe ulisikia Adam akifanya wedding?
Na ile yenye achana Abraham aje.
Kuna mahali Abraham alitaja amefanya wedding.
Ah,
Hata Solomon uliona amefanya wedding.
Achana Abraham.
achana nao.
Wewe hata Solomon uliona amefanya wedding. Wewe hata Solomon uliona alifanya wedding.
Ngoja.